Niwaambie tu faida ya upinzani. Mie ninayezungumza ndo nimeibua hoja bungeni ya fedha export levy. CCM walivyoona kwamba hoja imeibuliwa na Katani, ndo akina Nape wakaingia mgongo wa nyuma na wengine wakaingia mgongo wa nyuma kutetea maslahi ya kusini. Hiyo ndo faida ya upinzani, ndugu zangu. Wamebeba bilioni 210, wakaona hazitoshi. Angalia maajabu hata ya rais mwenyewe Dr. Magufuli. Juzi akiwa Mwanza, Dr. Magufuli anawaambia wakulima wa pamba, anawaambia msikubali pamba yenu kuchukulia bure bila kupewa fedha. Sisi korosho zetu kaleta na wanajeshi kuzibeba bure, mpaka leo tunadai. Natakiwa mtumie akili sana haya yanayoendelea kwenye taifa hili. Lakini ndugu zangu, tarehe 23 mwezi wa 12 63 Mwalimu Nyerere alipata kusema, akawa anawaonya Watanzania wasitafute rais anayetokana na makabila makubwa, kwani atapendelea kwao, atachagua viongozi kutoka kwao, maendeleo atayapeleka kwao. Haya sio maneno ya Katani, ni maneno ya rais wa awamu ya kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Angalieni kinachotokea leo. Mradi wa maji wa Makonde ambao mimi toka nimekuwa mbunge na upigania, kila tunapokwenda kwenye bajeti tunasubiri fedha za wafadhili kutoka Ulaya, lakini mradi wa maji kutoka Mwanza kwenda Chato, fedha za ndani, na Chato maji yanatoka. Mtwara ambapo tuna airport, lakini tuna zao kubwa la korosho linaloingizia taifa fedha nyingi. Uwanja wetu wa ndege mpaka leo una matuta matuta, lakini Chato umejengwa uwanja wa ndege ndani ya miaka 2.5, Boeing linatua Chato. Airbus. Juzi mzee kaingia na Airbus pale Chato. Nyewe mnaingia kwenye mitandao sasa hivi wanajenga uwanja wa mpira wa kisasa.